Anasema Al-Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala wa matta'ahu bis-sihhati wal-afiyah. Allah ampe siha na afya. Kwa sababu habari ambazo zilitufikia mwisho ni kwamba Sheikh alistopisha darasa lake katika msikiti mtukufu wa Madina kwa sababu ya maradhi na vitu kama hivyo. Anasema khamisan, la tano, an yatadhakkara almuslimu, la tano katika adabu za kuishi Madina, an yatadhakkara almuslimu, akumbuke muislamu, wa huwa fi hadhihi almadina, ilhali yupo katika mji huu wa Madina, annahu fi ardhin tayyibatin, ya kwamba yeye yupo kwenye ardhi iliyo nzuri, hiya mahbatul wahi, ambayo ni mashukio ya wahi. Yupo kwenye ardhi ya mashukio ya wahi, wahi ulikuwa ukishuka hapo. Wa ma'rizul iman, na sehemu ambayo hukimbilia imani ikajikusanya. Wa madrajur rasulil karimi, na yupo katika madraj kwa maana ya maslak, mapito, sehemu ambayo alikuwa akikanyaga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madraj, tariq, sehemu ambayo Mtume alikuwa akitembea njiani, anapita katika njia ya mji wa Madina. Madraj, maslak au at-tariq. Wa madraj ar-rasul al-karim sallallahu alayhi wasallam, na kwamba yupo katika mahala ambapo alikuwa akipakanyaga Mtume sallallahu alayhi wasallam wa sahabatihi al-kiram, na masahaba wake watukufu, min al-muhajirina wal ansar, ikiwemo muhajirina na maansar. Daraju ala hadhihi al-ard, wametembea juu ya ardhi hii. Wataharaku fiha ala khairin wastiqama, na wakafanya harakati zao fiha, katika ardhi hiyo, ala khairin wastiqama, juu ya njia ya khairi na istiqama, kwamba wamenyoka. Waltizamin bilhaqqi walhuda, akiwa wamelazimiana na haki na uongofu. Fayahdhara an yataharraka alaiha taharrukan, achukue tahadhari kufanya harakati juu yake humo, taharrukan yukhalifu taharrukahum, harakati ambazo zinakwenda kinyume na harakati zao. Bi an yakuna taharrukuhu fiha, atakikana ziwe harakati zake humo, ala wajhin yuskhitu Allah, naam, ala wajhin yuskhitu Allah, kwa maana zisiwe harakati zake humo katika namna ambayo humchukiza Allah azza wa jalla, wa yaudu alayhi bilmadarra, harakati ambazo zitamletea madhara, wal aqibati alwakhima, na mwisho mbaya, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Atahadhari asifanye hayo. Sadisan, la sita, an yahdhara man waffaqahu Allah lisukna almadina, achukue tahadhari yule ambaye amepewa na Allah taufiki ya yeye kuishi katika mji wa Madina. Ima ataishi pale wiki, wiki mbili, atakaa pale mwezi, atakaa pale kipindi cha masomo yake, au atakaa pale akiwa ni mkazi kabisa. An yahdhara, achukue tahadhari, Man waffaqahu Allah, yule aliyeafikishwa na Allah akapewa taufiki lisukna almadina, taufiki ya kuishi katika mji wa Madina, atahadhari nini? An yuhditha fiha hadatha, kuzusha ndani yake jambo la kizushi au kufanya tukio, pia ina maana hiyo. Au yuwi muhditha, au akamsaidia anayefanya uzushi, fayataarrada lil'an, akapatwa na laana. Atahadhari asije akapatwa na laana kwa kuzusha uzushi au kufanya tukio au akamsaidia mzushi. Li'annahu thabata 'ani ar-rasul sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu hali ilivyo imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama annahu qal, kwamba hakika yeye amesema, al-madinatu haramun, Madina ni haram, ni kipande cha ardhi ambacho kina hishma na taadhima. Faman ahdatha fiha hadatha, basi yeyote atakayezusha ndani yake uzushi au akafanya tukio baya, au awa muhditha, au akamsaidia na kumsapoti mzushi, fa alayhi la'natullah, basi ziwe juu yake laana za Allah, wal malaika, na laana za malaika, wan nasi ajma'in, na watu wote pamoja na majini. Neno nas ni neno ambalo la kubali majini na watu, min aljinnati wan nas. Kana rijalun min al-ins ya'udhuna birijalin min aljinn fazaduhum rahaqa. Akasema mmoja katika masahaba kwamba kulikuwa na nas katika watu wanaoabudu nas katika majini. Kwa hiyo nas ni katika watu na majini. Ya ayuha nasu ubudu, enyi watu na majini, muabuduni Mola wenu ambaye wengine hutafsiri tu neno nas kwa maana ya watu, lakini nas wanaingia majini na watu. Wannas ajma'in, na watu wote na majini wao. La yuqbalu minhu yawma alqiyamati adlun wala sarfun, halikubaliwi kutoka kwake siku ya kiyama adlun, jambo la kujifidia, jambo la kujifidia, akatoa fidia. Adlun kwa kutoa muqabil, kwamba natoa hiki ili niachiliwe. Halitokubaliwa kutoka kwake siku ya kiyama adlun, lolote la kujifidia, wala sarfun, wala kuondolewa adhabu bure bila ya chochote. Sarf bimaana an yusrafa anhu aladhab, akaondolewa adhabu bila ya muqabil, bila ya muqabil, yani bila ya kitu, ndio maana ya sarf. Lakini pia wamesema baadhi yao sarfun kwa maana tauba, sarfun kwa maana tauba, halitokubaliwa kwake siku ya kiyama jambo la kutubia, sarf. Lakini pia wamesema sarfun kwa maana ya nafila, lolote la sunna, lolote la sunna. Na adlun wakasema kwa maana lolote la faradhi. Tafsiri hizo za ahlul ilm juu ya neno hili sarf wa adl, sarfan wala adla, kwa maana nafilatan wala taubatan, au sarfan wala adla kwa maana nafila wala faridha, au sarfa kwa maana an yusrafa anhu aladhab bila muqabil, kuondoshewa adhabu pasina kutoa chochote. Sarf. Adl, adli ni kutoa muqabil, kwa maana niachieni nitatoa hiki, halitokubaliwa la sunna wala la faradhi, au la kuachiliwa bure, kuondoshewa adhabu bure, wala kuondoshewa adhabu kwa muqabil, kwa chochote kitakachotolewa. Dhahiri. Rawahu Muslim, amepokea al-Imam Abu al-Husayn Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Wa huwa fi as-sahihayn min hadithi Ali, Nayo imekuja katika sahihi mbili, katika hadithi Ali bin Abi Talib, waqad taqaddam, na imeshatangulia. Sabian, jambo la saba katika adabu za kuishi Madina, alla yata'arrada fil madinati liqat'i shajarin au istiyadi saydin. Alla yata'arrada fil madina, ya kwamba asifanye lolote katika mji wa Madina, liqat'i shajarin, katika hali ya kutaka kukata mti, au istiyadi saydin, au kuwinda kiwindwa, au istiyadi saydin, au kuwinda kiwindwa. Akawa anamuinda mnyama, anawinda sungura, anamwinda mbuni kwenye ardhi takatifu. Lima warada fi dhalika min alahadithi, kwa sababu ya zile hadithi zilizokuja ani rasuli sallallahu alayhi wasallam. Lima warada fi dhalik min alahadith, kwa sababu ya zile hadithi zilizokuja juu ya hilo, fi dhalik ani rasuli sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza jambo hilo. Ka kaulihi, kama ilivyokuja katika kauli yake mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Ibrahima harrama Makkah, hakika Ibrahim ameiharamisha Makkah kuwa ni haram, ameiharamisha Makkah kuwa ni haram. Na kuiharamisha kwake Makkah Ibrahim ni kule kuendana na yale anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala, na kujiepusha na yale ambayo amekatazwa na Allah asiyafanye kwenye ile haram. Wa ila anayeharamisha na kuipa ardhi hii hurma si Ibrahim, ni Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoona nyuma. Wa inni haramtu almadinata, na mimi nimeiharamisha Madina, kwa maana nimeviharamisha vile vilivyokuwa haram, sivifanyi. Ma baina labataiha, kuanzia usawa wa baina ya laba zake mbili. Laba tuliona ni ardhi yenye mawe meusi, ardhi yenye mawe meusi huitwa laba. Na Madina kuna laba mbili, laba ya huku na laba ya huku. Kwa hiyo laba ya kulia na laba ya kushoto, baina ya laba mbili hizo, ardhi hiyo iliyopo baina ya laba zake mbili Madina, hiyo ni haramu. La yuqta'u ida'uha, la yuqta'u idahuha, haikatwi miti yake. Idha, idha ni miti ile yenye miba, miti yenye miba miba. La yuqta'u idahuha, idahuha, haikatwi miti yake ile yenye miba ambayo imejiotea, haikuota kwa mikono ya mwanadamu kama kapanda. Allah ameitoa hapo ikawa imemea. Wala yusadu saiduha, na wala haviwindwi viwindwa vyake, haviwindwi viwindwa vyake. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hii Muslim ibn al-Hajjaj min hadithi Jabir bin Abdullah bin Amr bin al-Haram al-Ansari radiyallahu anhuma. Warawa Muslim aidha, na amepokea kadhalika Muslim nambari 3318 min hadithi Sa'd ibn Abi Waqqas, kutoka katika hadithi ya as-sahabi al-jalil Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inni uharrimu ma baina labatayil madina an yuqta'a idahuha, mimi naharamisha kipande cha ardhi kilichopo baina ya laba mbili za mji wa Madina. Tumeshaona maana ya neno laba, labatun, ardhi yenye mawe meusi. Inni uharrimu ma baina labatayil madina, hakika mimi ninaharamisha kipande cha ardhi kilichopo baina ya laba mbili za Madina, an yuqta'a idahuha, ya kwamba isikatwe miti yake, ile miti yenye miba, mithili ya miti ya mbugani. Au yuqtala saiduha, au kuuawa viwindwa vyake.
au kuuawa viwindwa vyake. Naharamisha jambo hilo, halifai kufanyika katika ardhi ya Madina. Wa fi sahihaini, na imekuja katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, ya Bukhari nambari 7306, Muslim nambari 3323, an Asim ibn Sulaiman al-Ahwal, kutoka kwa Asim al-Ahwal qal, amesema Asim rahimahullah, qultu li Anas, nilisema kumwambia Anas ibn Malik, kwa maana nimesema kumuuliza Anas, aharrama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadinata, je, ni kweli kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifanya Madina kuwa ni haram? Qal, akasema Anas, naam, ndiyo, ni kweli hilo. Ma baina kadha ila kadha, kuanzia mahala fulani mpaka mahala fulani. La yuqta'u shajaruha, haikatwi mahala hapo miti yake. Man ahdatha fiha hadatha, yeyote atakayezusha humo kwenye ardhi hiyo la kuzusha, fa alayhi la'natullah, basi iwe juu yake laana za Allah, ziwe juu yake laana za Allah, wal malaikati wan nasi ajma'in, na malaika na watu na majini wote. Kwa maana hapa bado unatahadharishwa usifanye jambo la bid'a ukifika Madina. Bid'a haram popote, lakini Madina ni haram zaidi. Wa fi sahihaini, na imekuja katika sahihi mbili, kwenye Bukhari nambari 1873 na kwenye Muslim 3332. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kwa nini tumesema hii ya kwanza ni ya Bukhari, hii ya pili ni ya Muslim, na wakati Sheikh hajasema hivyo? Kipi kimetusukuma? Nambari amezifunga hapo kwenye mabano, amesema kwenye sahihi mbili, alafu akataja nambari ya kwanza akaiweka kwenye mabano 1873, akaweka ya pili 3332. Kwa nini tumesema hii ya kwanza ni ya Bukhari na hii ya pili ni ya Muslim? Kipi kimetusukuma? Naam, nani mwenye jawabu? Aiwa, kwa sababu Imam Bukhari anatangulizwa katika sahihi mbili, anatangulizwa yeye, kisha anakuja nani? Muslim. Kuna anayepinga kwenye hili? Naam, hakuna. Anasemaje yule mshairi? Tashajara qaumun fil Bukhari wa Muslimi ladayya wa qalu ayya dhaini tuqdimi faqultu laqad faqa al-Bukhari sihhatan kama faqa fi husni as-sina'ati Muslimu. Tashajara qaumun fil Bukhari wa Muslimi, walizozana watu kuhusu Bukhari na Muslim mbele yangu, wakaniambia katika hawa wawili wamtanguliza nani wewe? Wamezozana huko, wamekuja kwangu wakanihoji, ayya dhaini tuqdimi, katika wawili hawa wamtanguliza nani wewe? Nikasema laqad faqa al-Bukhari sihhatan, ama kwa hadithi sahihi Bukhari anaongoza, kama faqa fi husni as-sina'ati Muslim, kama ambavyo anaongoza Muslim kwenye kuipangilia ile sahihi yake vizuri. Dhahiri kamtanguliza nani? Bukhari. Wa fi sahihaini, na imekuja katika sahihi mbili, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhi, annahu kana yaqul, kwamba alikuwa akisema Abu Huraira, law ra'aytu adh-dhibaa bil madina tarta'u ma dha'artuha. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma baina labatayha haram. Anasema Abu Huraira, law ra'aytu adh-dhibaa bil madinati tarta'u, naam, lau ningeliwaona dhiba fisi, bil madina, ningeliwaona mafisi katika mji wa Madina, tarta'u, wanakula kula vijani vijani, wanakula majani kwenye malisho, kama ilivyokuja kwenye ile hadithi, Fa arsaltu al-atana tarta'u, hadithi ya Ibn Abbas. Mtume anaswalisha watu Mina, wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yusalli bin-nas bimina ila ghairi jidarin. Anasema aqbaltu ala himarin atan, nilikuja nikiwa nimempanda punda wa kike. Ala himarin atan, punda wa kike nimempanda. Na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anawaswalisha watu kwenye viwanja vya Mina ila ghairi jidarin, akielekea usawa usiokuwa na ukuta mbele yake, hakukuwa na ukuta. Famarartu baina yaday ba'd as-saf, nikapita mbele ya moja ya zile safu za Waislamu wanaoswali nyuma ya Rasul, nikapita na punda wangu mpaka nikafika mwisho wa safu. Fa arsaltu al-atana tarta, nikamwacha yule mnyama anakula kula majani, tarta. Walam yunkir alayya dhalika ahad, walam yunkir dhalika alayya ahad, na hakuna yoyote aliyenikataza juu ya hilo kwamba wewe mbona umepita mbele ya safu watu wanaswali, mbona tena umepita na mnyama wako mbele. Hii ni dalili kwamba yafaa maamuma akapita mbele ya safu za Waislamu wanaoswali akakatiza mbele yao, na wala huna ruksa ya kumzuia. Wamzuiaje? Kwa nini wamzuia? Wewe ukiswali maamuma, sutra yako iko kwa imamu. Na aliposema kwamba mtume anaelekea mbele ambako hakuna ukuta, si dalili kwamba hakukuwa na sutra. Ni dalili kwamba hakuwa ndani ya msikiti, iko kwenye uwanja. Na sehemu kama hizo sutra yake ni nini? Ile alharba saghira ambayo alikuwa akitembea nayo safarini, alikuwa anaikita. Alharba ni kitu kidogo mithili ya mkuki. Mkuki ni mrefu, huo ni mdogo wake. Kuntu ahmilu ana wa ghulam nahwi idawatan min ma'in wa anaza fayastanji bil ma', kama anavyozungumzia huyo sahaba. Kwa mahali shahid tarta, maana yake inakula nyama, anakula kula manyasi, majani majani, tarta. Anasema Abu Huraira, ningeliwaona mafisi ambao ni halali, mafisi wanaliwa Kiislam, halali kula fisi. Ningeliwaona mafisi katika mji wa Madina wanakula kula majani, madha artuha, nisingeliwahofisha kwa mataka kukimbiza kama hata huyo, singeliwahofisha, ningewaacha vile vile wakaendelea wenyewe kwa wakati wao na kwa wasaa wao kuendelea kula majani, muda wa kuwa nimewaona kwenye Madina ile ambayo ni haram. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwani amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ma baina labataiha haram, ardhi iliyopo baina ya laba mbili za mji wa Madina, kipande hicho cha ardhi haram, yani kina hurma na cheo na hadhi, hairuhusiwi kukata miti wala hairuhusiwi kuwatia hofu watu, kadhalika wanyama. Walmuradu bishajari alladhi yahrumu qat'uhu, na kusudio la ile miti ambayo ni haramu kuikata, sio kila miti. Huwa alladhi ambatahu Allahu azza wa jalla, ni ile miti iliyooteshwa na Allah azza wa jalla. Ama ma zara'ahu an-nas, ama ile ambayo imepandwa na watu, wagharasuhu, wakaipanda ikiwa midogo, ghars, fa inna lahum qat'ah, wanayo ruhusa kuikata. Zaraa, gharasa maana yake ni moja, iliyopandwa na watu, miche wakaipanda kama vile miche, wakaja nayo wakaiweka hapo. Fa inna lahum qat'ahu, wanayo ruhusa kuikata. Lakini ile iliyoota yenyewe imeoteshwa na Allah, mwanadamu hana mkono wake katika hilo, haifai kuikata, ni haramu. Hata kukata kijijani au kijitawi, kawa huna mswaki ukasema nakata mswaki pale, Thaminan, jambo la nane katika adabu za kuishi Madina, an yasbira almuslimu ala ma yahsulu lahu fiha min dhiqi aishin au bala'in au la'wa'in. Awe na subra muislamu, awe na subra muislamu ala ma yahsulu lahu fiha, kwa yale ambayo yanampata yeye humo katika mji wa Madina, kwa yale ambayo yanampata yeye humo katika mji wa Madina, min dhiqi aishin, ikiwemo maisha ya dhiki, maisha ya dhiki ambayo anayapata humo, au bala'in, au mitihani, au la'wain, au njaa na shida. La'wa الشدة والجوع. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema katika hadithi ya Abu Huraira, min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, la yasbiru ala la'wa'i al-Madina wa shiddatiha ahadun min ummati, hatasubiri yeyote ala la'wa'i al-Madina, juu ya njaa na matatizo ya Madina, wa shiddatiha, na shida zake, ahadun, yeyote hatakuwa na subra juu ya hayo, min ummati, miongoni mwa umma wangu, illa kuntu lahu shafi'an yawm alqiyama au shahida, isipokuwa nitakuwa ni muombezi wake siku ya kiyama au nitakuwa ni shahidi wake. Rawahu Muslim, ameipokea hii alimamu Muslim 3347. Kwa hiyo ukiishi Madina, tabu, shida, tahammal, kuwa na subra, kwani kuna ujira mkubwa kutoka kwa Rasul alayhi salatu wassalam, atakuwa ni shafii wako wewe siku ya kiyama. Wa fi sahihi Muslimin aidha, na imekuja kadhalika katika sahihi ya Imam Muslim 3339, anna Aba Sa'id maula al-Mahri, ya kwamba Abu Sa'id maula al-Mahri, mtumwa aliachwa huru na al-Mahri, jaa Aba Sa'id al-Khudri, alimjia Abu Sa'id al-Khudri layali al-Harra, layali al-Harra, katika usiku wa al-Harra. Al-Harra ni vita vilivyopiganwa Madina baina ya Yazid ibn Muawiya na baadhi ya maalwali wa mji wa Madina. Vita vikali vilikuwa, mengi yalifanyika katika vita hivi. Mawqi'atul Harra, jeshi lilitoka Sham kwa Yazid bin Muawiya. Abu Sa'id maula al-Mahri alimfuata Abu Sa'id al-Khudri siku layali al-Harra, katika usiku wa mapambano ya vita hivi vya al-Harra. Fastasharahu fil jala'i min al-Madina, akimuomba ushauri juu ya yeye kuondoka katika mji wa Madina. Washaka ilaihi as'araha, na akamshitakia juu ya mfumko wa bei, wa kathrata iyali, na wingi wa watoto wake na familia yake. Wa akhbarahu alla sabra lahu ala jahdi almadina wa la'waiha, na akamkhabarisha kwamba hanayo tena subra juu ya dhiki za Madina na shida zake na njaa zake, kwamba tena hapa palipofikia na watoto wengi, maisha yamekuwa ni makubwa. Faqala lahu, akamwambia waihaka, una nini wewe? La amuruka bidhalik, mimi sikuamrishi juu ya hilo, yani utoke uiache Madina. La amuruka bidhalik, sikuamrishi kunako hilo wala sikushauri.
Inni sami'tu Rasulallah, hakika mimi nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema la yasbiru ahadun ala lawaiha, hatopatikana yeyote ambaye atakuwa na subra juu ya njaa na dhiki za Madina, fayamut, alafu akafa, illa kuntu lahu shafi'an yawm alqiyama idha kana muslima, isipokuwa mimi nitakuwa ni muombezi wake siku ya kiyama kama atakuwa huyo mtu ni Muislamu. Muda kuwa ni Muislamu akawa na subra juu ya shida za mji wa Madina na njaa zake, basi mimi kwake nitakuwa ni shafii, nitakuwa ni muombezi siku ya kiyama, kumwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano wa la huyu Abu Sa'id Maula al-Mahri lilitokea pia kwa mmoja katika wajakazi wa kike ambaye alikwenda kuomba ushauri kwa sahaba Abdullah bin Umar, akamwambia usiondoke ya lakaa, akamwita hivyo, usiondoke, mimi nimemsikia Mtume. Akawa anambainishia mfano wa hadithi hii ya Abu Sa'id kwenye vita hivyo hivyo vya Al-Harra.